Hatimaye leo ni siku ya pili Ibraah ameweza kurejea BASATA na kuendelea kufuatilia kesi yake ambayo inaendelea kati yake yeye pamoja na uongozi wa Konde Gang. Lakini kitu ambacho kimewashangaza watu wengi na kuwashtua kuto kumuona Harmonize mara mbili nzima ameshindwa kuwasili pale BASATA. Watu wengi wana maswali ambayo wanajiuliza ni kitu gani ambacho kimemfanya Harmonize ashindwe kuitikia uwito wa Baraza la Sanaa nchini Tanzania BASATA. Sababu ambayo imemfanya Harmonize kushindwa kufika BASATA ni yeye mwenyewe ndo anaijua. Sasa Ibraah baada ya kufika BASATA leo hii na kufanya mambo ambayo alibidi ayafanye pale BASATA, aliweza kuzungumza na waandishi. Baada ya kumaliza mambo yote ambayo alibidi ayafanye, aliweza kuzungumza na waandishi kueleza situation ambayo wamefikia wa kesi yake yeye pamoja na uongozi wa Konde Gang na maamuzi ambayo BASATA wameamua kuyaamua. Sasa kwa mujibu wa maongezi ya Ibraah, kabla sija kuplayia hii video, lakini ukiangalia kwa the way ambavyo Ibraah ameongea humu ndani ni kama kuna namna fulani hivi kwamba Ibraah anaelekea kushinda hii kesi ambayo inaendelea kati yake yeye pamoja na uongozi wa BASATA, na watu wengi wanatamani sana kumuona Ibraah akiwa huru. Sasa kitu gani ambacho kitaendelea, kwamba ataenda kusaini lebo ambayo watu wengi wanasema kwamba Ibraah akitoka hapa huenda akaenda Wasafi ama Kings Music. Sasa hakuna ambaye anafahamu, lakini Ibraah mwenyewe aliweza kufanya interview hii na waandishi wa habari, aliweza kuzungumza mengi sana kuhusiana na issue nzima ambayo inaendelea kati yake yeye pamoja na uongozi wa Konde Gang na situation nzima ambayo inaendelea kati yake yeye na BASATA, maamuzi ya BASATA ambayo wameamua kuyafanya BASATA. Sasa Ibraah mwenyewe huyu hapa.
Ibraah ameweza kufika ikiwa ni kwa mara nyingine tena. Ibraah, tuambie kuhusiana na ilikuwaje humo ndani?
Tumefanya mazungumzo, lakini kikubwa tu ni tuachie Baraza la Sanaa mpaka watakapokuwa na uamuzi sahihi kuhusu hili. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tulipofikia ni pazuri zaidi.
Okay. Labda kingine kitu gani ambacho pia umezungumzia japo tu kwa ufupi, hata ukituambia kidogo.
Na tulichozungumzia ni migogoro iliyopo, kwa mpaka ikishakuwa sawa tutaliongea zaidi.
Okay.
Yeah.
Na hali ikoje kwa sasa Ibraah?
Hali ni kama hivyo ilivyo kwamba tumewachia uongozi wa Baraza la Sanaa wanalishughulikia.
Ulizuiliwa kuachia kazi yote sanaa, lakini unaona endelea
Asante
Na Ibraah ni siku ya pili leo Ibraah.
kuposti video.
Na kazi zake.
Ukisema Ibraah ataendelea na kazi zake, lakini tunaona tangazo kwamba haruhusiwi kufanya chochote kwenye sanaa
Baada ya Baraza la Sanaa kutoa majibu na kila kitu kitaenda sawa.
na atafanya kazi chini, na anafanya kazi kwa chini ya nani sasa?
Tuliachie Baraza la Sanaa Tanzania. Baraza la Sanaa litaeleza kila kitu.
Kisheria kipi kinaendelea?
Kila kitu kitaelezwa na Baraza la Sanaa.
Kesi ambayo anamkabili na Konde Gang.